Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Mwambie Bwana kwa ujasiri, twende wote, twende wote. Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwambie Yesu vizuri, mwambie kwa sauti kubwa. Uweza ni wewe. Mwambie tena Bwana asikie kupewa sifa ni yeye Bwana. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Kwa ujasiri tena mwambie kupewa sifa ni wewe Bwana. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Takatifu, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Takatifu tunakuabudu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Hakuna mwingine, mwambie Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, kuabudiwa ni wewe. Jehova Shammah, ni wewe Bwana, kuabudiwa ni wewe. Wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Inua mikono yako juu kwa Yesu, alafu sema e Mungu Baba, sema e Mungu Baba, mchana huu wa leo kwenye kutaniko hili ninakuabudu, ninakuinua, ninakutukuza, ninakushangilia kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako, kwa kuniumba namna nilivyo. Asante e Bwana, asante e Bwana kwa kuniumba jinsi nilivyo. Saa hii tena, majira haya tena, ninakuinulia sifa, ninakuinulia utukufu, nikiomba e Bwana uipokee Kuletea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninapokuabudu ninaomba Bwana, uwepo wako, uwepo wako uwe na mimi, uwe na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maarifa yatakayonisaidia, yatakayonibadilisha, yatakayonigeuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee kwa dakika moja sasa. Jiombee kwa dakika moja, jiombee kwa dakika moja. Umemtukuza Bwana, mwambie sa Mungu majira haya akutokee kwa nguvu zake, ajifunue kwa nguvu zake, adhihirike kwa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aba, reveal yourself. Tumekuadhimisha hapa, tumekutukuza hapa, tumesema wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Bwana. Basi tunaomba mwaminifu, wewe uliye wa kupewa sifa na utukufu, utoke mahali hapa, ujifunue mahali hapa, utuhudumie mahali hapa, utusaidie mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha uweza wako utande, wacha nguvu zako zitande, wacha mamlaka yako yatande, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaposema na sisi tena siku ya leo, tugeuze, tubadilishe, tuponye, tuinue, e Bwana, tuone uthamani wa uumbaji wako kwenye maisha yetu. Nami ninaomba nijalie mtumwa na mtumishi wako, kuna neno lako sawasawa na mapenzi yako, yale uliyoyakusudia siku ya leo yakazaliwe, yakatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni vile neno lako linasema ukawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko haya. Ndiyo maombi yangu, funua akili za watakatifu wako hao wapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Nilikuwa nimeambia mkae, sijawaambia, mmejistukia tu mmekaa. Sawa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Nataka walau tuimbe huu wimbo kama tunamaanisha. Unapokuwa unaimba wimbo huu, unataka utafakari uumbaji wa Bwana. Wale mliokaa nyinyi mna kusimama tunapo ni unyenyekevu na heshima kwa Bwana.
Akaparadidimosata. Natamani moyo wa mtu mmoja utukuze uumbaji wa Bwana. Umtukuze tu kwa namna alivyokaa chini akaumba. Vyote vinapendeza, vyote vinavutia. Suteliba baba barika dada bakoroboko sika tatata. Selima mama nana na makotaliba baba basete telemanda. Roho yangu na ikuimbie jinsi ulivyo mkuu. Roho yangu ikutukuze jinsi ulivyo mkuu. Roho zetu zinakuinua namna wewe ni mkuu. Jinsi ulivyomuumba mtu, jinsi ulivyoumba mimea, jinsi ulivyoumba wanyama, jinsi ulivyoumba ndege, na ukaweza kutofautisha, ukasema hawa watakaa nchi kavu, hawa watakaa majini na hawa watakuwa angani. Ukaumba mimea, iko yenye maua, iko yenye rangi mbalimbali. Riti baba basota, jadidi baba basete, zamani baradia mando, osaya makata libadia. Mioyo yetu inakutukuza Bwana. Roho za wanawake na wanaume walioko kwenye kutaniko hili tunakuimbia na tunakutukuza. You are wonderful, oh God. You are marvelous, oh God. You are powerful, oh God. We praise your name. We glorify your name. We honor you, oh God. Receive all the praises. Receive all the honor. Receive our worship, Jesus. Riba baba sota kayamande. Wewe ni Mungu mkuu, zaidi yako hapana mwingine. Wewe ni Mungu mkuu, zaidi yako hakuna mwingine. Na tunaamini tena leo unaumba upya, tena leo unatengeneza upya. Tuna appreciate uumbaji wako, knowing that you are here kutengeneza tena, kuumba tena vilivyovunjika, vilivyopasuka kama mfinyanzi, utatuumba tena katika jina la Yesu. Sante mtakatifu, sante mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja useme amen, amen. Unaweza ukakaa sasa, mtakatifu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Narudia rudia hivi kwa sababu siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake haleluya, na wanaume pia haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamtukuza Mungu ambaye ametupa nafasi. Mungu ametupa neema ya kukutanika siku hii ya leo ili tumfanyie ibada, lakini pia tumtolee shukurani, ikiwa ni maalum sana kwa ajili ya CCT, maombi ya wanawake dunia. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wanawake mlioitikia na kufika, lakini pia tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wanaume ambao mmeshiriki pamoja na sisi kwenye ibada hizi. Tunasema Mungu awabariki sana, tunathamini uwepo wenu mahali hapa. Si umshangilie Bwana kwa ajili ya wanaume. Haleluya. Kwa dakika hizi chache nataka nikuletee neno la Bwana kwa kadri Mungu anavyonijalia kukuletea siku hii ya leo, ili tupate wakati wa kujifunza, lakini zaidi sana tupate wakati wa kuomba. Nikuandae kwamba hapo mwisho tutakuwa na wakati mzuri wa kuomba. Hapo nitakapokuwa namalizia mahubiri, tutakuwa tunapata wakati wa kuomba. Lengo ni kwamba asiweko mtu ambaye ataondoka mahali hapa akiwa na changamoto iliyomleta, eti kwa sababu ni kongamano la maombi ya dunia wanawake, basi watu warudi na mambo yao. Hapana. Tunatamani kwamba baada ya ibada hii mtu mmoja atoke mahali hapa moyo wake ukiwa umepumzika, moyo wake ukiwa umepata pumziko, moyo wake ukiwa umejibiwa na umepata amani. Haleluya. Na niamini mimi kwamba Mungu atakupa amani katika jina la Yesu. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu ametupa kuweko nalo siku hii ya leo. Tujifunze namna, tuangalie hilo eneo hapo, Ni somo la ukiri kimsingi ni mtu anakiri kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo tuliopo wote mahali hapa, somo hili linatuhusu kuweka ukiri huo mbele za Bwana kwamba jinsi nilivyo nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Zaburi ya 139 mstari wa 14. Zaburi ya 139 mstari wa 14. Wacha nianze na mstari wa 13. Maana wewe uliniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Maana wewe uliniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Sema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Weka mikono kifuani kwako alafu jiambie Naomi. Taja jina lako, sema Naomi. Sema tena Nyanzila. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mimi ninavyoangalia watu naona wengine wana viburi, hawasemi, hawaongei, wanaangalia tu kana kwamba hawaelewi kinachoendelea, ama ninaongea lugha isiyoeleweka. Nasema hivi, weka mkono kifuani, halafu jiambie kwa jina lako, sema Nyanzila, Nyanzila, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Haleluya. Huwezi kujua kwa nini tunataka ufanye ukiri wa maneno haya. Huwezi kujua kwa nini tunataka useme jambo hili. Unachokisema kinakuwa, unachokisema kinatokea. Bwana asifiwe. Maneno unayozungumza sasa na Yohana sura ya 6 mistari ya mwisho kidogo kama 63, anasema maneno hayo ninayowaambia ni roho. Haleluya. Maneno tunaposema tunakuwa tunaachilia roho. Kwa hivyo ninaposema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, naachilia hiyo roho ikae ndani yangu, iwe na mimi. Praise God. Haleluya. Naachilia hiyo roho ifanye kazi ndani yangu, kwa sababu inawezekana nimesikia, inawezekana umesikia watu wamekwambia juu ya wewe na wamekwambia isivyo. Wamekwambia wewe ni mfupi sana, wamekwambia wewe ni mwembamba sana, wamekwambia wewe ni mnene sana au ni mweusi sana ama uko namna hiyo, wamekwambia. Sasa pale wanapokuambia vitu vya namna hiyo, huwa hawaongei maneno tu, wanakuwa wanaachilia roho. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana, tunaenda pamoja wateule wa Mungu, wanakuwa wanaachilia roho. Kwa hivyo ile roho inapoingia ndani yako inaanza kukutengeneza kwa namna ilivyo. Na sasa ni roho inayosema wewe ni mnene mno kama pipa. Kwa hivyo kila ukikaa utakuwa unajiona ni mnene kama pipa, ni mnene kama pipa. Utalazimika kushinda njaa ili walau urudi uwe mwembamba. Na bahati mbaya sana njaa inagoma, inasema mimi sitaki kushirikishwa kwenye hii dhambi, wewe bakia hivyo hivyo kama pipa. Njaa na yale maneno vinakucooperate, vinakuintimidate, vinakuharibu kiakili na kiroho. Kwa hiyo tunapokuambia useme, tunamaanisha uachilie roho ndani yako. Haleluya. Kuna mtu anaelewa sasa? Kuna mtu anaelewa sasa? Kwa hiyo hatukwambii sema ili tukuactivate ama tukufanye uongee. Tunatamani ulilizi roho itakayotenda kazi ndani yako ikikuonesha uajabu wa Mungu kupitia wewe mwenyewe. Na sasa somo letu linasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mwandishi wa Zaburi anazungumza, anasema uliniumba tumboni mwa mama yangu na ukaiunga mifupa yangu nikiwa bado tumboni. Lakini anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Nataka nizungumze sasa, hata nimeona huko kwenye kipeperushi walioandika, ilifika wakati wakaandika kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili kilionekana ni kana kwamba kinataka kuchoma blandi. Wakaandika hivi: I am fearfully made and wonderfully made. I am fearfully made And wonderfully made. Na mimi nimetamani nitumie tafsiri ya Kiingereza kwa sababu kuna namna kidogo Kiswahili kinakosa ladha ambayo tunaitaka. Haleluya. Kiswahili anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Amesema tu general ajabu. Lile neno ajabu, ukikutana na mtu anapua iko hapa ni wa ajabu pia, si ndio? Yeah. Simba ukikutana naye ni ajabu. Kiingereza anasema I am fearfully and wonderfully made. Lile neno fearfully kwenye Amplified Bible akazungumza akasema hivi, wakati Mungu anamuumba mtu alikuwa makini, yani ana hofu kwamba nisije nikatoa boko, nisije nikatoa kitu kisichofaa. Kwa hiyo alikuwa makini, he was very fearful. Tunaenda pamoja wateule wa Bwana. Yaani ndani yake kuna namna ilikuwa imekaa inamwambia, oya, tunatakiwa tutengeneze kitu super. Tunatakiwa tutengeneze kitu cha maana, tusibahatishe. Unapomtengeneza Joy, hakikisha umemtoa Joy kweli kweli. Wakimuona Joy waseme ewa, yule pale Joy. Kwa hiyo analazimika, wale wasomaji wa Biblia mnagundua ya kwamba wakati anaumba vitu vingine alikuwa anasema tu hivi, iwe mimea, liweko anga, kiweko hiki, kiweko hiki na hiki. Alikuwa anazungumza tu, lakini ilipofika kwa mtu, Biblia inazungumza inasema, akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Anapozungumza kwa sura na kwa mfano wetu, nataka upate picha namna alivyokuwa makini kumuumba mtu. Kwa hiyo ilimlazimu kwamba anapomtengeneza mtu ahakikishe ametoa kitu ambacho kitamachi na sura yake. Haleluya! Na tumfanye mtu kwa sura yetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwamba huyu mtu atakapotokea watu wasione ng'ombe, watu wasione mbwa, watu wasione punda, ila watakapomuona namna hii wamuone Mungu kwenye maisha yao, wamuone Mungu ametokea kwao, wamuone Mungu na uzuri wake. Sasa kama tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, anasema na tumfanye mtu kwa sura yake. Na sasa ndio uelewe kwamba uliumbwa kwa jinsi ya ajabu mno. Alikuwa makini kuliko kawaida. Nataka ndani yako ujiambie kitu hiki kimoja: mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya! Hivyo hivyo uko namna hiyo hiyo ulivyo, jinsi hivyo hivyo tunavyokuona ama unavyojiangalia kwenye kioo, yule unayemuona kwenye kioo ambaye ni wewe ni sura na mfano wa Mungu, na ilimgharimu Mungu kuhakikisha amefyatua mtu wa sura yako. Kwa hivyo sasa, unapomkatili wewe, unaukatili uumbaji wa Mungu. Nazungumza na mtu mahali. Unapojitendea vibaya wewe, unautendea vibaya uumbaji wa Mungu. Unapoacha kujithamini wewe, unaacha kuuthamini uumbaji wa Mungu. Unapojiharibu wewe, unauharibu uumbaji wa Mungu. Kwa sababu ilimgharimu Mungu kukaa chini, anasema oya, Roho Mtakatifu njoo, Yesu njoo hapa, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hapa hatusemi tu awe mwanaume, no, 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 tumfanye mtu kwa sura yetu. Wanapatana wote, wanatengeneza mtu. Hakuishia tu kusema. Sura ya pili, analazimika kukusanya udongo. Wako ambao walitengenezwa kwa udongo mweusi, wengine wakatoka kwa huo udongo ambao ni very light color. Kila mmoja akatoka kwa aina yake. Mungu alikuwa makini wakati anakutengeneza. Mimi natamani mwanamke ujithamini, natamani mwanamke ujipende, msichana, mwanamke, mwanaume uko hapa. Bwana alikuumba kwa umakini, thamini uumbaji. Haleluya. Wewe ni tofauti na kuku, wewe ni tofauti na nyau, wewe ni tofauti na mbwa, wewe ni tofauti na wanyama. Mnatofautiana pakubwa. Praise Jesus. Ndio maana wasomaji wa Biblia mnajua, baada ya kuwa Mungu amemuumba Adamu, alipomuumba Adamu, Biblia inasema akaona si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alivyoanza kuleta msaidizi, mnakumbuka alileta vitu gani? Akamletea wanyama.
Alipomletea wanyama, Mungu anajaribu kucheki kwamba huenda kwa hawa ambao nampelekea, yule ambaye Adamu atamkubali, basi huyo atakuwa kufanana naye. Akagundua Adamu, kila mnyama anaenda, wewe ni mbwa, potea. Wewe ni nyau, potea. Wewe ni ng'ombe, potea. Wewe ni Mungu, mbona huyu haonekani hata kuhamasika kwa hivi nilivyovileta? Mbona haonekani kuchanganyikiwa navyo? Mbona haonekani kuviona kama ni vizuri? Biblia inasema alivyolala usingizi, wakati Mungu alivyotoa mwanamke hapa pembeni, Biblia inasema alipoamka hakuhitaji hata kuuliza, alianza tu kupiga kelele, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama zangu, kwa sababu huyo ataitwa mwanamke. Yaani akagundua hiki kina match vibe, hiki kinaendana na mimi, hiki pia ni sura na mfano wa Mungu. Kama mimi ni sura na mfano wa Mungu, anagundua wale ng'ombe hawakuwa mfano wa Mungu. Alipomuona mwanamke akasema wow, huyu hapa sasa ndio tuliyeumbwa naye ile siku Mungu akiwa ametulia. Haleluya. Na sasa acha nizungumze jambo hili ambalo haliko kwenye sehemu ya somo. Wale wanawake wanaosemaga hivi, nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Nyinyi ni waongo. Huko nyuma mnatafuta nini? Biblia inasema mlitokea hapa. Huko nyuma mmefuata nini nyuma? Nyuma mmefuata vitu gani nyuma? Au mimi nakosea maandiko? Biblia inasema alitoa mgongo? Hapana, alitoa hapa. Halafu nyuma ya kila mwanaume kuna mwanamke. Haleluya. Aya, mimi hapana. Niko hapa jamani. Akienda na mimi naenda. Kifanikiwa na mimi nafanikiwa. No wonder tumeambiana kwamba nyuma ya kila mwanaume kuna mwanamke. Tumebaki nyuma. Tumebaki nyuma. Tukianza kazi hapa wanawake na wanaume, tukaamua wote tuanze biashara kwa mtaji ule ule wa 50,000, tukija kufanyiwa assessment mwisho wa mwaka, unagundua mwanaume sasa hivi ameongeza mshahara wake umefika milioni 5, alafu mwanamke yupo kwenye 200,000. Kwa nini? Nyuma ya kila mwanaume. Mgeukie jirani yako mwanamke, mwambie oya, oya, toka huko nyuma, njoo hapo ubavuni, ili akipiga hatua tunapiga naye, akienda tunaenda naye, akiinuka tunainuka wote, akisogea tunasogea wote, akipeleka kulia tunapeleka wote, akienda kushoto wote tunaenda wote. Hapa pembeni, acha kukaa nyuma, toka nyuma. Sio, mnanielewa? Haleluya. Sasa tatizo lenu mnaelewaga sana. Kuna mtu hapa ataanza kusema 50 kwa 50, oya, 50 kwa 50 waachie wanaharakati. Haleluya. Sio mkanikoti vibaya, mkasema kwa sababu tumetokea hapa basi 50. My friend, 50, hakuna 50-50. Wakikwambia uchimbe kaburi unaweza? Si unaona 50-50 imekataa. Tayari imegoma tayari. Wewe mwenyewe tu unajua tukienda pale nyumbani, mfunga balbu ya umeme ikinani, hata kama ni wewe uliona tangu asubuhi, utamsubiri mpaka aje ndio afunge balbu. Si tunakubaliana kwenye hilo? Kwa hiyo mambo ya 50-50 tuwaachie wanaharakati, tuwaachie majukwaani. Huku kwa Bwana wacha tu tuwaheshimu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini hatukai nyuma, tunakaa wapi? Nani anamuelewa Bwana hapa? Haleluya. Hoja yangu ilikuwa ni hii, tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hatufanani na kitu kingine. Haufanani na kitu kingine. Nataka ujiambie kitu hiki kwamba mimi sio makosa, mimi ni wazo bora la Bwana. Si kuna mtu anaelewa nikisema hivyo? Mimi sio makosa, wewe sio makosa. Wewe ni wazo bora. Sio tu wazo, wazo bora la Bwana. Yaani kama kuna wazo zuri Mungu aliachilia ni wazo la mtu. Biblia inasema hivi, alipomuumba mtu, wakati wengine alikuwa anasema awe nyau, anakuwa nyau, anaondoka. Ilipofika kwa mtu akuishia tu kusema, akamtengeneza, alafu akaachilia, akahakikisha ameachilia sehemu ya yeye kuiweka ndani ya mwanamke, pumzi ya Bwana. Mtu akawekewa pumzi ya Mungu. Kwa wakati mimi natembea nina pumzi ya Mungu, kitu ambacho nyau hana.
Ndio maana tunatofautiana kwamba nyau akifa anakufa kabisa, halafu mtu akifa kuna maisha baada ya hapa. Sio, unaelewa jambo hilo? Kuna maisha baada ya Mungu akaamua kututofautisha kwamba ng'ombe akifa anakufa kabisa, imeishia hapo. Lakini mtu akifa hapa duniani akitoka, kuna maisha baadaye, kuna saa nyingine tena. Kwa nini? Kuna sehemu ya Mungu iliyoingia ndani yake akampulizia pumzi ya uhai. Ndani yako una pumzi ya Mungu, ndani yako una Mungu mwenyewe. Usijichoke, usijidharau. Ni kweli maisha hayakupeleki jinsi unavyotaka, ni kweli vitu haviendi unavyotaka, ni kweli haupendezi unavyotaka, lakini usijichoke. Kuna saa tu ipo nguo zitakaa, kuna saa tu ipo lipstick itakaa, kuna saa tu ipo hizo rasta zitakaa. Iko saa tu, iko saa tu. Usijichoke, usijikatie tamaa, useme mimi ni mbaya. No, wewe ni wa sura na mfano wa Bwana. Sema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Sema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haleluya! Usijichoke, usijiachanize. Mwanamke, acha kujiachaniza, acha kujikatili. Kama unaweza kusuka nywele nzuri, suka. Kama unaweza kuvaa vizuri, vaa vizuri. Haleluya! Kama unaweza kula vizuri, kula vizuri. Wewe sio kila siku kisado cha dagaa, unaulisha uumbaji dagaa mpaka umechoka. Unaenda unazichukua, nataka dagaa za mwambani, mwenyewe unajiona mjanja. Nataka dagaa za mwambani, jamani, naomba za mwambani, usinipe sijui na za mchanga. Naomba wapi? Ni dagaa tu za mwambani, za kwenye turubai ni dagaa tu. Haleluya, haleluya. Jifurahie. Sikia, unapomfurahia wewe unaufurahia uumbaji wa Mungu. Yaani hauwi tu unajifurahia wewe, no, unakuwa unaufurahia uumbaji wa Mungu, una appreciate kwamba hapa you made an amazing job. Ulifanya kitu cha maana, haukubahatisha, haukucheza cheza, ulifanya kitu cha maana. Na kwa sababu hiyo kwa kweli na appreciate uumbaji, wacha nimlishe mimi vizuri, wacha nimvalishe mimi vizuri, wacha nimpende mimi, wacha leo nijifurahie. Nimemfurahia mume wangu sana, nimefurahia wanangu sana. This time around ni zamu yangu, najifurahia mimi. Ukijifurahia unamfurahia Bwana, unaifurahia kazi ya Bwana. Anasema nitakushukuru. Kwa nini nakushukuru? Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Hivi hivi na kaipsi kangu akaeleweki ni kaipsi ama ni aha. Sasa hapa nataka kuelezea kitu gani kwa mfano yani? Hivyo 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 ulipo. Niko serious kabisa, sasa umeanza kutukana. Hivyo hivyo ulipo. Hivyo hivyo ulipo. Unamwangalia mwingine unamuona amejaa namna hii, raka hapo sataya mande, halafu wewe upo namna hii. Hamna shida, hivyo hivyo. Ndio uumbaji wa Bwana. Celebrate yourself. Jifurahie. Biblia inasema hivi, pende jirani yako kama unavyojipenda. Inaanza kumpenda nani? Kuna watu hawaelewi hapa. Inaanza kumpenda nani? Kwa upande huu unaona nyinyi ndio mmevurugwa. Inaanza kumpenda nani? Hapo kumbe mlikuwa rohoni. Inaanza kumpenda mimi. Halafu ndio inakuja nampenda mwingine. Yaani namna ninavyompenda namna ile ile ninavyojipenda mimi. Ila sio nianze kumwagia maupendo ambao sijajimwagia mimi. Sasa hapa kuna shida moja, watu wengi tumejisahau. Na hii ni kesi ya wanawake wengi. Wanawake wengi wamejisahau. Unajua kwa nini umejisahau? Umeinvest too much kwa mume wako. Umeinvest muda wako, hisia, akili, uwezo kwa mume, kwa watoto na kwa vikoba. Alafu wewe umejiacha. Umejiacha.
Ni mwanamke tu anaweza akatoka kule na vitumbua viwili ambavyo hajavionja, alafu anafika nyumbani anawapa watoto, yeye hajala hicho kitumbua. Ni mwanamke tu anaweza kuwa amenunua chips 2000, kanunua chips moja, anasema ngoja niwapelekee wanangu. Anaibeba, anaipeleka nyumbani, anawapa watoto. Junior njoo, mwite na Joy, mwite na Irene, waambie waje. Kaeni sasa mle wanangu eti kuleni mfurahi. Halafu yeye anaenda jikoni, anakoroga ugali na maharage yamemtazama, yanashangilia oya oya oya, anakula. Ni mwanamke tu. Ni mwanamke tu. Nataka nikutie moyo. Sawa? Namna unavyowapenda wanao, jipatie upendo huo pia. Namna unavyowapenda ndugu zako, jipe upendo huo pia. Usijisahau. Unapojiacha unauacha uumbaji wa Bwana. Unapojiacha unaiacha thamani ya Bwana. Mungu akikutazama anaona huyu mtu hathamini uumbaji. Tunakubaliana mpaka hapo? Tunakubaliana mpaka hapo? Mpende wewe, mfurahie wewe, enjoy namna ulivyo. Anasema nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Andika kitu hiki, kitakusaidia baadaye. Namna nilivyoumbwa ni sahihi kulingana na hatima niliyonayo. Namna nilivyoumbwa ni sahihi, ni sahihi kulingana na hatima niliyonayo. Namna nilivyoumbwa ni sahihi kulingana na hatima au kulingana na kusudi nililonalo. Nikasema hivi, kila kiungo chako, mimi nilikuwa naandika hapa, najiandikia. Nasema kila kiungo changu ni perfect kwa sababu kiliumbwa kwa kusudi lake namna hiyo. Kila kiungo changu ni perfect. Sio ile neno perfect tunaweza tukaelewa Kiswahili. Ni sahihi. Ni sahihi ama ni sawa kulingana na kusudi lake. Mkono wangu huu ni perfect kulingana na kusudi la mkono wangu. Miguu yangu hii jinsi ilivyo ndio hivyo hivyo ilitakiwa hivyo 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 kulingana na kusudi langu. Kimo changu hivi jinsi kilivyo kilitakiwa kiwe hivi hivi. Kingepungua hapa au kingezidi hapa ningezingua. Haleluya. Kuna maeneo tu ningefeli. Kwa kilitakiwa kiwe tu hapa hapa. Na si mnajua mwanamke kuwa mrefu sana nacho ni kielele. Sasa nimefikaje huko na mimi jamani? Hapana, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pua yako jinsi ilivyo, macho yako jinsi yalivyo ni perfect kulingana na kusudi ulilonalo. Kusudi lako lilihitaji mtu mwenye macho ambayo ni kama yanafunga fulani hivi. Halafu kuna kusudi la mtu mwingine lilihitaji mtu mwenye hayo macho yaliyolegea. Akiangalia namna hii watu wanaona wow. Halafu kuna wewe ukiangalia jicho linasema potea hapo nisikuone. Kulingana na purpose yako. Sauti ulionayo ni perfect kulingana na kusudi lako. Kuna sauti ikisikika kila mmoja ananyooka. Alafu kuna sauti nyingine ikisikika hata waliokuwa wamenyooka wanajipinda. Haleluya. Yaani hadi waliokuwa wana akili timamu wakishasikia tu huyo mtu anaongea wanaanza kumisbehave. Nyie si mnajua mama na baba wakiongea ndani, kuna mmoja tunamsumbuaga, yani tunamsumbua mpaka anachanganyikiwa. John nitakupiga, nitakuvunja. Alafu baba akitokeza sema John. Kwanza hata kabla hajasema tu John, akiuliza tu nini kinaendelea hapa.
Utamuona John amechukua nguo amezipanga zilipotakiwa, anabeba vyombo anavitoa nje, anaanza kuviosha, anavisugua. Sauti. Baba hajasema chochote, hajazungumza chochote. Nazungumza hivi makusudi ili nibadilishe mtazamo wa mtu mmoja ambaye kuna kiungo chako unakiangalia unakiona kimekosewa. Tumekuwa na changamoto sasa hivi kwenye mazingira tulionayo. Mnaofuatilia teknolojia mnajua watu wanajitahidi kuhakikisha wamejiedit kweli kweli. Watu wanafanya kila liwezekanalo kujihariri. Wako wanaofanya pua zinyongoroke ziwe hivi, wako wengine wanajaza midomo ijae sana, wako wengine wanaongeza mautukufu yanakuwa makubwa kama wanataka kukalia ulimwengu, wako wengine wanaongeza maziwa kama wanataka kunyonyesha Afrika. Yaani fujo, vurugu mechi, tafulani. Shida ni moja, watu wanahisi kilichofanyika kimekosewa, lakini Mungu anajua kwamba haka ka utukufu kangu akahitaji kukalia dunia nzima, kahitaji kukaa kwenye kiti. Kwa hiyo amenipa hako hako Nyanzila, potea na haka, usipate take makubwa, chukua haka. Haleluya, haleluya. Nataka unavyojitazama uone kiungo chako, vidole vyako jinsi vilivyo, vifupi au virefu, vimeumbwa kwa makusudi, ili kuonesha ustadi wa Mungu, ili kuonesha namna Mungu alivyo stadi. Ndio ametutofautisha namna hiyo. Kuna wengine wana kidole kirefu, kuna wengine vya kwetu ni vifupi vifupi. Kwanza waga havitaki kugusa ardhi, viko tu juu juu kama vinataka kwenda mbinguni kwa Baba, viko tu hapo vina heng heng, unajitahidi uvikanyage chini, lakini havitaki. Vimeumbwa kwa kuendana na kusudi ulilonalo. Muonekano wako una machi kusudi uko nalo. Kusudi lilo ndani yako, ukikaa na Bwana ukamuuliza, lina machi muonekano ulionao. Inawezekana umepewa rangi hiyo ya weusi kwa sababu Mungu anajua kazi zako zitahitaji ukae juani. Ukiwa na rangi inayong'aa ukikaa juani, wewe tutakuonea huruma. Si unajua tunaweza tukakulaza, hali yako itakuwa mbaya. Sasa Mungu anajua kwamba huyu kwa namna nilivyomtengeneza ni mfanyabiashara. Sio biashara ya kukaa sehemu moja, ni biashara ya kumove kutoka hapa anaenda hapa, anafata samaki, anauza samaki, anatembea. Nikimpa tu rangi ya kung'aa, kwisha habari yake. Wacha nimpe weusi mangara aishi nao. Wewe unauchukia weusi, hujipendi, hujitaki, hujifurahii. Kila ukijiangalia unakwazika. Kila ukijiangalia unakasirika. Kwa nini sikio langu limekaa namna hii? Mungu aliamua likae namna hiyo ili lisikie yale mambo ambayo wengine hawawezi kuyasikia. Lingejibana hapa, kuna sauti usingezisikia wewe. Sema, nimeumbwa kwa kusudi la Bwana, nitafanya kusudi la Bwana, viungo vyangu vitafanya kusudi la Bwana. Haleluya! Ni kwa sababu ya kusudi la Bwana akakuumba namna ulivyo. Upekee wetu ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu wakatawale. Wengine ili watawale lazima wawe wanene. Wengine utawala wao unahitaji wembamba. Wengine ili watawale wanahitaji sauti kubwa. Wengine ili watawale wanahitaji sauti nyembamba. Kila mmoja kwa kusudi lake. Jithamini, jipende, jiheshimu, jifurahie. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nipate wakati wa kuomba na watu hapa dakika hizi chache. Haleluya. Nataka tuombe dakika hizi chache. Tunataka tuombe uponyaji wa mtazamo ndani yetu. Uponyaji wa mtazamo ndani yetu juu yetu. Sijui kuna mtu ananielewa anavyosema hivi. Uponyaji yanamaanisha hivi, uponyaji wa mtazamo wangu juu yangu. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi hapa nimepita kwenye hayo mazingira ya kuwa na mtazamo mbaya juu yangu. Naelewa namna ilikuwa inanisumbua, inanitesa. Na wakati mwingine ule mtazamo ulikuja kwa sababu ya kuambiwa. Na tunapozungumza kuhusu uumbaji, ghafla kinakuja hiki kitu ndani yangu. Wale wazazi mlioko hapa, Pata wakati wa kukaa na watoto wako, wasemeshe kila wakati namna walivyo bora. Si kuna mtu ananielewa? Mwambie wewe ni bora, mwambie wewe ni mzuri, mwambie wewe ni mzuri, hakuna kama wewe. Kwa sababu wakati wewe haumwambii, ulimwengu unajitahidi kumwambia. Na namna ulimwengu unavyomwambia, ulimwengu unamwambia vibaya, ulimwengu unamwambia uongo. Kuna watu mko hapa, ndani yako una inferiority complex. Nikisema hivi sijui unanielewa. Kuna namna ya kutokujiamini ambayo ilipandwa wakati ukiwa shule ya msingi. Haukumsikia mama yako anakwambia mwanangu wewe ni mzuri. Ukasikia wanafunzi wenzako wanakwambia muone una mdomo mkubwa. Ukasikia wanafunzi wenzako wanakwambia lione hili libonge. Ukasikia wanafunzi wenzako wanakwambia lione linene linakula sana kama linakula maisha. Ukasikia wamekwambia, tangu wamekwambia ukiwa mdogo, ile kitu imeharibu ujasiri wako. Na sababu bahati mbaya sana mzazi wako hakukwambia, wale uliokuwa unaishi nao hawakukwambia. Nataka nizungumze na wazazi mlioko hapa wenye watoto, waambieni watoto wenu ubora wao. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Wale wazazi mko hapa mna midomo ya kutukana watoto. Kuna mzazi uko hapa, wewe tabia yako ni mbaya. Muone mwenye kichwa kama shangazi yake hili, masikio kama bundi. Mtoto anakuwa anajiona masikio kama bundi. Na bahati mbaya shetani anamfunulia huo ufunuo rafiki yake mwingine, anamwambia muone una masikio kama nini. Kwa hiyo anajua hata mama aliniambia hivi hivi na huyu ameniambia hivi hivi, basi mimi niko hivi hivi. Nilikuwa nasoma makala moja ya dada mmoja anaeleza, anasema namna alivyo. Anasema mimi nilikuwa najiamini kweli, lakini nilifanywa nisijiamini na mtu mmoja ambaye alikuja huyo jamaa alikuwa anamtupia kamba, yule dada akapindua. Kwa hiyo jamaa akamtukana, akamwambia wewe nani akuoe wewe mwenye miguu, si unaelewa? Mungu amemjalia na kautukufu kakubwa hapa, alafu kauku nyuma ni kadogo na tumiguu ni kama uto. Si mnaelewa hiyo kwa nanilio? Nikisema hivyo mnaelewa? Kwa Mungu amemjalia namna hiyo. Anasema mara ya kwanza nilikuwaga najiona ni sawa, hamna kosa. Lakini yule mtu aliponiambia aliniharibu jumla. Mpaka leo ni mwanamke, lakini sijui, siamini kama kuna mtu ananipenda. Kwa hiyo amejikuta anaruka mahusiano ya kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Why? Anaamini wanaume wote wanaomfuata ni waongo, wanakuja kama wanamhurumia. Kwa hiyo anafanya kujidefend. Hata mtu anayempenda akija kumpenda, anaweza akakaa naye wiki moja, miezi miwili, anamwanzishia mikasa ili kusudi aonekane yeye ndio amemwacha, sio kwamba ameachwa, yeye ndio amemwacha, anahamia uhusiano jingine. Ila ukweli aliambiwa na watu kwamba umbo lako ni baya. Nyinyi mmepata wakati wa kujifunza juu ya uumbaji wa Mungu, kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nataka upande hiyo kitu ndani ya mtoto wako. Wazazi wapandie watoto, mwambie mwanao, mzungumzishe. Anapoenda shule mkumbushe, una akili mwanangu. Mkumbushe wewe ni bora mwanangu. Mkumbushe wewe ni mzuri mwanangu. Mwambie macho yako ni mazuri, mwambie masikio yako. Unaweza saa hiyo usielewe, lakini unachokisema kinaingia moyoni moja kwa moja, kinamtengenezea aina fulani ya mtazamo. Hata wengine watamwambia, atakumbuka kila siku mama yake amemwambia mdomo wake ni mzuri. Kwa wakati mwingine watamwambia, atakukimbilia, atakwambia mama, hebu eti mdomo wangu ni mbaya. Ambia, kwa nani amekwambia? Fulani aliniambia ni mbaya na mimi nikajua ni mwongo. Huwa vinasema, ila usipomwambia wanaharibika tangu wakiwa wadogo. Kuna level fulani ya maisha atafika, anabanwa, hawezi kwenda kokote, hawezi kufanya chochote. Mnamwangalia, mbona dogo haowi, mbona dogo haolewi? Kumbe aliambiwa kwamba hakuna mtu atakuoa, hakuna mtu atakubali kuolewa na wewe, kwanza una miguu mikubwa kama ya tembo. Bwana atusaidie sana.
Waambie watoto wako. Lengo ni kutengeneza mtazamo wao. Sasa nataka tuombe. Nilipokuwa nazungumza hii ndio kikaja hicho kitu ndani yangu kuzungumza na mtu mmoja. Tuombe Mungu aponye mtazamo wetu kuhusu sisi. Mungu, ponya mtazamo wangu kuhusu mimi. Si unaielewa hilo ombi? Mungu, ponya mtazamo wangu kuhusu mimi. Wakati mwingine nimejiangalia, nimejikinai, nimejitazama, nimejichukia, nimejisikiliza ninavyozungumza sijajipenda, nimejiangalia jinsi nilivyo sijajipenda. Mungu, ponya mtazamo wangu kuhusu mimi. Lakini wale ambao tuna mtazamo super, tuna mtazamo chanya, mwambie Mungu aniimarishe namna ninavyojiona, kwamba shetani asije akanidanganya vyovyote nikajiona nje na jinsi unavyoniona. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Baada ya hilo ombi tutakuwa tunaomba sasa kwa ajili ya mambo binafsi. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kuna zile bahasha za sadaka mama? Hazipo. Okay. Tutakuja kuombea yale maombi ya maombi binafsi. Utashika dhabihu yako ambayo ungetamani kuiambatanisha kwenye maombi haya, ili kusudi unapokuwa unaombea jambo lako, unaombea ndoa yako, unaombea familia yako, unaombea watoto wako, unaomba, unamwachilia na Mungu hiyo dhabihu kwamba Bwana, unaponitendea mimi, inawezekana sauti yangu usisikie, basi sikia na sauti ya sadaka yangu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Mpiga kinanda upige taratibu, sio hivyo kwa vurugu ndugu yangu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, wanawake na wanaume tuinue kwa Bwana. Rikosatayandeleposia. Ungekuwa umeshaanza kupiga kinanda na kushangaa upigi. Mahali uliposema e Mungu Baba. Sema tena e Mungu Baba. Siku hii ya leo, mchana huu wa leo, kwenye madhabahu yako ninaungana na mwandishi wa Zaburi ya 139 anayesema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Lakini inawezekana katika safari yangu nimekutana na mambo, nimekutana na sauti, nimekutana na maneno, nimekutana na vitu, nimekutana na taarifa ambazo zimeharibu mtazamo wangu juu ya uumbaji wako, mtazamo wangu juu ya namna ulivyoniumba. E Mungu Baba, e Mungu Baba, ninapokuja kwako ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inawezekana kutokana na yale niliyoyasikia, niliyoyaona, niliyoambiwa yamenifanya nijifananishe na viumbe wengine wasio binadamu. Nisamehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na inawezekana kwa sababu ya hayo yamenifanya nilazimishe kufanana na watu wengine, nilazimishe kuwa kama watu wengine, na ili hali mimi ni tofauti na wao. Nihurumie Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, chunguza ndani yangu uone mahali ambapo mtazamo wangu umeharibiwa, mtazamo wangu umeharibika, ukaniponye, ukaniponye, kwamba kutokea hapa siku ya leo ninapojitazama nione kazi yako, ninapojiangalia nione kazi yako, ninapojisikiliza nione kazi yako, nikitembea nione uumbaji wako, nikiongea, nikicheka, nikitazama nione uumbaji.
Nisilazimishe kuwa kama wengine, nisilazimishe kufanana na wengine, bali niishi yule ambaye umemuumba awe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee sasa, ombea mtazamo wako. Na ikiwa wewe ni huyo mtu ambaye umewahi kuharibiwa na mtazamo, nataka ujiombee kwa Bwana. Sauti yoyote uliyowahi kuisikia, wamekwambia wewe ni mbaya, wamekwambia wewe ni mfupi, wamekwambia ni mrefu hatukupendi, wamekwambia ni mweusi hatukupendi, wamekwambia pua yako, mdomo wako, masikio yako, uso wako, umbo lako likoje, wamekusemesha. Hauna ujasiri wa kusimama kwa watu, hauna ujasiri wa kutumika kwa watu, hauna ujasiri wa kutumikia kusudi. Kila alichokiumba Bwana, namna kilivyo ni perfect, namna kilivyo ni perfect. Pua yako, mdomo wako, sura yako, kichwa chako, umbo lako, vyote ni perfect kulingana na kusudi ambalo Kristo ameliweka ndani yako. Aliyemuumba ndani yako anahitaji sura ya namna hiyo. Aliyemuumba ndani yako anahitaji urefu wa namna hiyo. Aliyemuumba ndani yako anahitaji miguu ya namna hiyo, anahitaji na mguu wa namna hiyo. Wewe sio kama wao, wewe sio kama wengine. Mtazamo wako Bwana auponye, akili yako Bwana aiponye, fikra zako Bwana aziponye, namna yako ya kujitazama. Anza kuona uzuri wa Bwana kila unapojitazama, anza kuona uzuri wa Bwana kila unapojisikiliza, anza kuona uzuri wa Bwana kila ukijiangalia kwenye kioo. Uone uzuri wa Bwana, uone uzuri wa Bwana. Badala ya kuiona kasoro, umuone Mungu. Badala ya kuiona kasoro yako, badala ya kuona udhaifu wako, umuone Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ikiwa yuko mtu ameondolewa ujasiri kwa sababu tu ya maneno aliyoambiwa kulingana na namna alivyo, ninaomba rejesha ujasiri wake sasa katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu ameondolewa, ameondoshwa kwenye kusudi lako, ameondoshwa kwenye hatima yako kwa sababu ya kukosolewa sana, kwa sababu ya kujiona duni, kwa sababu ya kuiona kasoro yake sana, leo hayupo tena kwenye kusudi. Ninaomba mrudishe kwenye kusudi, lakini anza kumuonesha kwa upya, anza kumuonesha uzuri alionao katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Anaweza kuwa ni mlemavu, lakini kwenye ulemavu wake umeumuumba kwa kusudi. Wako watu wanatakiwa watiwe moyo kulingana na ulemavu alionao. Wako watu wanatakiwa watiwe moyo kila wakimuona yeye mbele yao. Ninamuombea katika jina la Yesu, mvike ujasiri, mrudishe kwenye nafasi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Awamu hii sasa nataka tuombee mambo yetu. Haleluya. Kama una jambo ambalo ungetamani kuliona Bwana amekutokezeshea, Mungu amekufanyia, huu ndio wakati ambao nataka tuliombee jambo hilo kwa Bwana, kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Unapoomba sasa hivi unaweza kuwa umeshika sadaka yako, na kama maombi yetu haya yaambatane na sadaka. Kuna saa ili Bwana atusaidie, lazima tumpee sadaka pia. Ukiwa umeshika sadaka yako, inua mikono yako juu. Mimi wale mnaokaa watu wa huku siwaelewi, au nyinyi wenzangu hamna mambo ya kuomba? Lakini sio hivyo tu, tunapokuwa tunaombea mambo yetu binafsi hapa, nataka tuombe kwa ajili ya wanawake kipekee. Haleluya. Wanawake ndani yao wamewekewa kitu cha kimungu ambacho kutokea kwa hicho kuna mambo yanatakiwa yazaliwe. Ndio maana Mungu akawawekea tumbo la uzazi. Lile tumbo la uzazi la kimwili haimaanishi ni kwa ajili ya kuzaa watoto tu. Lile tumbo la uzazi akonalo mwanamke linawakilisha tumbo la uzazi jingine la kiroho ambalo mwanamke akifahamu anaweza kuzaa chochote kinachotakiwa. Na ndio maana kama unafuatilia utagundua wanawake kwenye mambo ya kimungu ama kwenye maeneo yoyote, wanawake huwa wanakuwa mstari wa mbele, ni wengi.
Kuliko wanaume. Lengo la Mungu kuwaweka hivyo ni ili wazae mambo fulani fulani. Wakati changamoto za kijamii zinatokea, Mungu akiwaweka anatarajia wazae utulivu kwenye jamii. Changamoto za kanisa zikitokea, Mungu akiwaweka anataka wazae utulivu kwenye kanisa. Lakini tatizo lililotokea sasa hivi tumelala, hamna anayetokea tena. Kila mtu amekuwa busy, mwingine analilia ndoa, umesahau watoto. Mwingine analilia watoto, umesahau taifa. Kwa hiyo kuna mambo yanaharibika, mambo ambayo mwanamke mmoja ambaye ni mimi na wewe tungepatana tukaomba namna hii yangezaliwa, lakini tumeyaacha. Leo tumekuwa wepesi wa kulaumu kuliko watu wa kuwa watu wa kuzaa mambo, hatuzai. Leo tumekuwa tunasukumana sana hata kwenye vile vipindi vya wanawake hatutokei. Wakitokea ni mwenyekiti, katibu na wajumbe kama wawili, hatutokei, tunalazimishana sana. Kwenye matukio kama haya kidogo ndio tunatokea kidogo. Ni wengi, jaribu kuwaza eti ni CCT hawa waliokuja ni CCT, lakini ni idadi hii. Wanawake ambao wangeweza kujaza kanisa moja tu, shirika moja, wanawake wangetosha, lakini ndio wamekuja wa CCT. Uweze kuona ambavyo hali ni mbaya. Kwa hiyo kama hatutaomba tukamwambia Mungu amsha moyo wetu, turudishe kwenye nafasi, tuweze kuzaa mambo makubwa, yako mambo yatatuharibikia mikononi mwetu. Watoto wetu wataharibika mikononi mwetu, mambo yetu yataharibika mikononi mwetu, ndoa zitaharibika mikononi mwetu, taifa litaharibika mikononi mwetu. Akamwambia leta wanawake waje waomboleze. Walikuwepo na wanaume, lakini hiki kinawataka wanawake. Mauti imepandia madirishani, haiko mbali, imeshapanda. Anasema imeingia ndani ili kuwaangamiza vijana walioko ndani na walioko njia panda, walioko njiani. Yani inawataka vijana walioko makanisani, lakini na wale pia ambao bado wako huko barabarani wanahangaika, wote mauti imepanda, imeingia. Anasema wanawake waletwe. Wanawake wako wapi? Kwenye vikoba. Wanawake wako wapi? Kwenye mikopo na marejesho. Wanawake wako wapi? Wanagombana na michepuko. Wanawake wako wapi? Wanalaani, wameng'ang'ana kuomba. Ukisikia maombi ya wanawake siku hizi yanatia huruma. Anaomba, mtu anakupigia simu, anambia mtumishi, naomba nisaidie tuombe. Tuombe kitu gani? Mume wangu anatembea na mwanamke, niombewe mwanamke aanze kunuka mavi. Yaani mimi ning'ang'ane naomba Mungu mpake mavi yule mwanamke. Like serious. Mungu anatoka mbinguni eti amebeba kinyesi kuja kumpaka mchepuko wa mume wako. Malaika wanamuuliza unaenda wapi? Nimeitwa na Mama Joy, Baba Joy anachepuka, nimeagizwa nikapa. Hey. Wakati wanang'ang'ana prayer point za namna hiyo, watoto wao huku shuleni wameanza uzinzi. Anakuja anastuka mwanae amekuwa mzinzi. Yeye unastuka mtoto yuko form 4, kumbe alianza akiwa darasa la 7. Wakati huo wewe umeng'ang'ana na michepuko ya mume wako. Wako wapi wanawake? Waje waomboleze. Mauti imepandia madirishani ili kuangamiza vijana walioko ndani na wale walioko nje. Nataka tuombe siku hii ya leo. Haleluya. Nataka tuombe siku hii ya leo. Wanaume wako hapa na wao watatusaidia. Tunainuana wote mbele za Bwana kwa ajili kwanza Mungu akurudishe kwenye nafasi. Lakini jambo jingine ni kuomba kwa ajili ya hayo mambo binafsi ambayo unatamani leo upokee msaada wa Bwana. Inua mkono wako juu. Nani ameivuruga hii maiki? Nyie watu wa vyombo mnaonekana mbona ni silaha iliyofanyika kinyume nami. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu sasa kwa Bwana. Halafu sema, E Mungu Baba. E Mungu Baba. E Mungu Baba, saa hii tena kwa ajili ya nafasi ulioniweka, nafasi ulionipanda kwenye jamii yangu, kwenye kanisa langu, kwenye taifa langu, kwenye familia yangu. E Bwana, ninaomba unihurumie. Ninaomba unihurumie kwa kutosimama sawasawa kwenye nafasi yangu.
Nihurumie e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii nirudishe kwenye nafasi, leo hii nirudishe kwenye kusudi, kwa jina la Yesu. Yale mambo ambayo nimekuwa nikihangaika nayo, nikihangaika nayo na hayana msaada, hayana msaada kwenye kusudi langu na kwenye nafasi yangu. E Bwana, siku hii ya leo, kwa msaada wako, kwa msaada wako ninarejea kwenye anwani, ninarejea kwenye anwani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali uliponipanda ndani ya kanisa, kwenye jamii, kwenye taifa, e Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa msaada wako hakuna kitu kitaharibika nikiwepo, kwa jina la Yesu. Hakuna jambo litaharibika mimi nikiwepo, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee mwanamke na mwanaume, unaweza ukajiombea pia. Bwana, turudishe kwenye nafasi. Mimi ninawaombea wanawake riba sote ya ndarabakosi ya manta. Yesu, wanawake waliokusanyika hapa na wale wanaume waliokuja hapa, yako mambo umetuwekea tuyazae, lakini hayazaliwi. Kanisani hayajazaliwa, kwenye familia hayajazaliwa, kwenye taasisi hayajazaliwa, kwenye taifa hayajazaliwa. Mungu Baba, Mungu Baba, turudishe kwenye nafasi, warudishe wanawake kwenye nafasi zao, warudishe wanawake kwenye nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Some of us tumekuwa kama Martha, jadabababaradabaya yakatalikorobosiki. Tumekuwa kama Martha, tunahangaika jikoni, tunahangaika kwenye mikopo, tunahangaika kwenye vikoba, tunahangaika kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatufanya tusiwe na utulivu, na kwa hivyo, kwa sababu hiyo mambo mengine yanaharibika. Aba, leo wanawake warudi miguuni pako, wanawake warudi miguuni pako. Nataka ujiombee, hili ni ombi muhimu, jiombee. Wako wapi wanawake walioomba ndani ya kanisa? Wako wapi wanawake walioliombea kanisa? Hawa wanawake wameenda wapi? Mbona vijana wetu wanaharibika? Mbona mabinti zetu wanaharibika? Wako wapi wale wanawake walioshauri vijana? Wameenda wapi? Mbona mambo yanaharibika wakiwepo kanisani? Aba, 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 rejesha watoto wako, turudishe kwenye nafasi, turudishe kwenye nafasi, turudishe kwenye nafasi. Hii mambo ya kukumbushwa kumbushwa, mpaka upigiwe simu, mpaka utumiwe message, wakati unajua wajibu wako. Hii mambo ya kukumbushwa kumbushwa tunaikataa leo, tunaikataa leo. Sitakumbushwa kuomba, sitakumbushwa kuja malezi, nakataa, sitakumbushwa. Nitaelewa wajibu wangu. Sitakumbushwa kuombea wanangu, nitawaombea. Sitakumbushwa kuliombea kanisa. I will pray kwa ajili ya kanisa langu. Wako wapi wale wanawake walioamka usiku wa manane wakaombea kanisa, wakaliombea taifa? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wameenda wapi? Kwa nini hawako tena kwenye nafasi? Kwa nini hawako tena kwenye nafasi? Umemwachia nani lindo? Umemwachia nani alinde? Mwanamke ni mlinzi. Bwana ameumba jambo jipya ya kwamba mwanamke atalinda. Umemwachia nani lindo? Ya mama ndaya rikaporabadia yakarabababa oh, satapaya satapaya. Wainue wanawake Bwana, wainue waombaji Bwana, wainue walinzi, wainue washauri, wainue watu wanaonya, wainue wanaotia moyo, wainue, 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 wainue mabinti ambao watawaelekeza wenzao, wainue wanawake ambao watawaonya watoto waache njia mbaya. Inua watakaoonya, inua watakaoshauri, Mauti imepandia madirishani, mauti imeshaingia. Wainue Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu wainue, Yesu wainue, Yesu wainue. Unajijua ni wewe umeacha nafasi. Kuna watu Roho Mtakatifu anasema warudi kwenye nafasi zao, warudi kwenye nafasi zao, warudi kwenye nafasi zao. Ni wewe umeacha nafasi, umezira kwa sababu uliambiwa maneno, umekasirika, umeacha kushauri, umeacha kuombea. Uliambiwa maneno, umechukia, umesema fanyeni wenyewe, siombi tena, siombei tena. Umemwachia nani hiyo nafasi? Yakabadabadaba sopa yadabakatea. Rudi tena, wainua tena Bwana, warudishe tena Bwana, warudishe tena Bwana. Shaba yataya shata ya badia, warudishe tena Bwana. Tunahitaji wanawake wanaoweza kutoa, wanawake watoaji, wanawake watoaji, akina Priscilla, akina Akila, sopa ya badia, saba ya badia, shakataramande, sopa kayamanda, shakatalibadia, akina Yohana, kina Joana waliomba madhabahuni, wanawake ambao watakaa kwenye nafasi ili mambo makubwa yazaliwe, ili vitu vikubwa vizaliwe. Rise up, wainue Bwana, wainue Bwana, watoe kwenye manunguniko, watoe kwenye malalamiko. Umenungunika muda mrefu, haujabadilisha. Toa kwenye hayo manunguniko, anza kuact in the name of Jesus. Mungu, ninawaombea sasa kwa ajili ya mambo yao. Yuko mtu ameleta ndoa yake, yuko mtu ameleta watoto wake, yuko mtu ameleta uzao wake, yuko mtu ameleta biashara yake, yuko mtu ameleta uchumi wake, mwingine ameleta afya yake. Ninamwombea Bwana, ikiwa kuna watu utasaidia siku ya leo, msaidie na yeye, mpe uponyaji kiuchumi, mpe uponyaji kimaisha, ponya na uzao wake, ponya wazazi wake, ponya ndoa yake, ponya maisha yake, msaidie Bwana, leta badiliko la maisha yake, badiliko kwenye ukoo wake, badiliko, badiliko, badiliko. Na kuombea Bwana akusaidie, na kuombea Jehova akusaidie hilo jambo unalomtaka Bwana. I pray in the name of Jesus. Pokea msaada, pokea msaada. Penya mtumishi wa Bwana, penya mwanamke, penya mwanaume. Huo uzito, huo ugumu umekutana nao, penya leo, penya leo, penya leo, penya leo, penya leo, penya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, e Mungu Baba, e Mungu Baba, maombi yangu haya ninayaambatanisha na sadaka yangu pamoja na sadaka ya damu ya Yesu. Unapoitazama sadaka yangu, uangalie moyo wangu unaokuamini, uangalie moyo wangu unaokungoja, uangalie moyo wangu unaokutumaini wewe tu, ukanisaidie, ukanitegemeze, ukanitendee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Sasa tunaweza tukaona namna ambavyo tutasogeza hizo sadaka za maombi. Tumewekewa vyombo mahali hapa, waratibu tu watusaidie namna ambavyo tutazileta hizo dhabihu tumtolee Bwana, na Mungu akubariki sana.
Naomba tumpe Mungu makofi na vigelegele. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Wale wote ambao wamebarikiwa sijasikia kigelegele tafadhali. Haya mambo sio rahisi kuyasikia, si ndio? Lakini Mungu